John Njuguna Wanjiku, the MP-elect for Kiambaa constituency.
Like the biblical David up against Goliath, John Njuguna Wanjiku, popularly known as Kawanjiku, knew all too well what he was walking into when he threw his hat in the ring for the Kiambaa parliamentary mini poll. The 36-year-old man from Gatono, Cianda Ward, Kiambaa constituency, tells us of his life journey.
Niko na ndugu watatu, wawili, sasa mimi nikiwa ni watatu na dada moja. Nimesomea Gatatha Primary School, napata pesa kidogo, napeleka shule. Nikifika form 3 nikapata mfadhili kidogo, nikaenda ile shule ilikuwa nimetamani kwenda, nikaenda Thigio Boys. Kutoka hapo nikarudi nikaingia Kemu University. Baada ya kustruggle sana na maisha, nimejisomesha nikiwa mkubwa kidogo. Pray the Lord that may you walk with us, may you give us wisdom.
Just like his political mentor, the Deputy President William Ruto, he also has a deep rooting in church work.
Nilikuwa mwinjilisti wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Nimekuwa no, an evangelist. Kazi yetu ilikuwa kuhubiri, kubeba machine. Nimekuwa praise and worship leader kanisa letu la Full Gospel, na sasa nimeingilia siasa.
For years, the Kiambaa parliamentary seat has been held by the political royalty of the area. From Jomo Kenyatta's main man Peter Mbiu Koinange to Njenga Karume and Stanley Githongori, Njuguna's effort was a risky, dicey stab at the seat.
Wabunge wengi wamekuwa ni wazee. Raundi hii wamebreak hiyo history na wamepatia kijana. Kuanzia 1963 ambao wamekuwa ni wabunge wetu, wamekuwa ni wale wazee ambao wako na mali. Raundi hii wametoa kijana kutoka kichaka na wakani clown wakanipatia uongozi. Kwa hivyo najua jambo la kwanza
Kiambaa constituency has been in the firm grip of the rich and mighty in the constituency for a cumulative 56 years since independence. The founding MP, a friend of the country's founding father Jomo Kenyatta, Mbiu Koinange was the first MP for the constituency, serving from 1963 to 1978. A powerful businessman, Njenga Karume, took over and served for 30 years.
ukiangalia background mahali nimelelewa, mashida ambazo nimepitia za maisha, alafu kusemekana ya kwamba nimekuwa mshindi na nimekuwa mbunge wa Kiambaa wakati huu.
Physically, politically, and financially, they were giants. And for the young Njuguna, seemingly all odds were against him from the start.
Niko na kazi ya youth empowerment, nitahakikisha kwamba kwa zile miradi kidogo ambazo tutakuwa nazo kwa huu muda wa mwaka mmoja, nimesema kwamba utabadilisha utendaji kazi. Tuhakikisha kwamba vijana wetu kama ni kutengeneza mashule madogo tu ambao tutaweza kuyatengeneza, nitahakikisha kwamba hizo nafasi zimepatiwa vijana wetu, ndio pia na wao waweze kujikimu na kujisimamia kimaisha.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.